Karibu Lecture Room Online. Siku ya leo tunajifunza jinsi ya kuweka background katika picha. Ni sehemu ya kwanza ya kujifunza hii programu ya Adobe Photoshop. Hatua ya kwanza, unakuja unabonyeza kwenye tabu ya file, utabonyeza open. Utachagua picha zako ambazo sehemu umehifadhi. Kwa mfano mimi picha zangu ambazo nataka niwekee background zipo desktop. Natafuta faili ambazo nimezihifadhi, nitachagua mojawapo, labda naichagua hii hapa. Utaweka okay. Ukiweka okay, picha yangu itatokea kama hivi. Vifaa ambavyo vitatumika kukamilisha background katika picha, tutatumia move tool, tutatumia quick selection tool, vile vile tutatumia brush tool. Utachagua quick selection tool, vile vile quick selection tool inakuwa ina option, kuna plus na negative. Kuna alama ya kujumlisha na kutoa. Alama ya kujumlisha endapo kama sehemu itakuwa imetoka sana nje, utatumia hii kuisogezea ndani. Vile vile alama ya kujumlisha, vile vile kama sehemu imeingia sana ndani, unatolea nje. Utabonyeza hii ya plus, nitaanza kumselect mtu wangu. Nitamselect kama hivi anavyoonekana. Nimemselect vizuri. Kuna sehemu hapa chini imezidi, nitakuja nitabonyeza hii negative, nitamtolea mtu wangu hapo. Nakuwa nimemselect vizuri kabisa. Nataka nimwekee background mbalimbali huyu mtu za rangi. Hatua inayofuata ili kuondoa background ya nyuma ya huyu mtu, nitabonyeza add mask. Add mask inapatikana hapa. Baada ya kufungua zile layer zako, utabonyeza add mask, itatoweka. Ili uweke background ya rangi, utakuja icon mbele ya add mask, utabonyeza solid color, uta click rangi unayoitaka. Mimi nataka labda nimwekee ya blue, nitachagua. Kwa hiyo hizi ni series ya rangi, ila rangi zenyewe unakuwa unazitolea upande huu. Nita click, nitaweka okay. Ukiweka okay, background yetu inaonekana hapa ni rangi ya blue. Sasa nataka nihamishe picha yangu ije kwenye background. Uta click layer hii ya juu, utaisogeza chini. Ukiachia tu picha yangu itaonekana ipo kwenye background. Vile vile background unaweza ukazibadilisha automatically kwa kutumia paint bucket tool. Paint bucket tool inapatikana hapa, itapatikana hapa kwenye button hii hapa, utaichagua paint bucket tool. Ipo chini ya eraser. Hii ni eraser tool, alafu chini yake ndio kuna paint bucket tool. Hii paint bucket tool imecontain vitu vitatu, kuna gradient tool, kuna paint bucket tool na 3D material drop tool. Kwa hiyo nitachagua paint tool. Baada ya hapo rangi unakuwa unabadilishia hapa. Unataka labda mimi nataka iwe ya kijani. Nita click ya kijani, nitaweka okay. Baada ya hapo nita right click. Baada ya hapo nita click. Ukiclick left utaweka okay, uta rasterize layer. Ukiclick tu rangi inakuwa inabadilika automatically. Bana nataka rangi ya njano, ukiclick inabadilika. Vile vile kama nataka rangi nyeusi, ukiclick utaona inabadilika background yako. Vile vile kama unataka nyeupe, utaklik utaona inabadilika automatically. Move tool, ukitaka kuimove picha yako labda ishuke chini kabisa, utakuja utabonyeza ile ya mtu, utabonyeza move tool. Baada ya hapo utaisogeza, inasogeza kama inasogezeka kama hivi. Vile vile kunakuwa kuna sehemu ambazo unataka kuirotate. Kama unataka kuirotate unakuja kwenye hii inaonekana kama margin. Kuna kalama haka kama anavyojionyesha, akijionyesha kanaonyesha maana yake kama picha unataka kuirotate. Vile vile ikionekana alama hii, maana yake inaonyesha kama unataka kuiresize vizuri.
Baada ya hapo utaenda kuisave. Ukienda kuisave hii picha yako, utakuja utabonyeza file, ukiklik file, save as. Picha yangu nataka ni save desktop, utabonyeza desktop. Hii picha yangu ambayo nataka nimeifanyia editing, nataka nikaiprint format ya picha. Format ya picha hapa chini kuna option ya format, utabonyeza. Format ya picha ni inaitwa JPEG. Utabonyeza okay. Baada hapo utabonyeza save. Save. Kisha save atakuletea option za quality. Utachagua quality unayotaka picha yako iwe, ila maximum ni 12. Baada ya hapo utaweka okay. Ukirudi kwenye desktop, picha yako itaonekana kama hivi baada ya kuitolea background. Hii ndio ilikuwa sehemu ya kwanza ya kujifunza Adobe Photoshop. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zingine, mwendelezo wa video zingine katika chaneli hii ya Lecture Room Online. Asanteni.